Mama Samia Suluhu Hassan ametafuta pesa, zimeletwa hapa, wakapewa GEUWASA washughulike na ujenzi. Kwa hiyo ndugu zangu, nani hapa katutoa tulipokuwa? Nani katutoa tulipokuwa? Mnamjua? Dr. Samia Suluhu Hassan. Maji kupatikana Buseresere, maji kupatikana Katoro, maji kufika Kabahelele. Nimeamua niyaseme haya, wako wasiojua historia ya mradi huu. Huu mradi ulikwama tangu miaka ya 70. Kwa hiyo juhudi hizi za Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kutafuta fedha kwa ajili ya kuleta maji kwenye mji wa Katoro. Kwa hiyo huu ni mwanzo mwema kwa sisi watu wa Katoro. Wajibu wetu sasa, maji ni mengi sana, si ndio jamani? Yanatoka maji mengi, tuvute sasa, tuyasogeze majumbani kwetu, tupunguze adha ya kufuata maji huko mara wapi mara kwenye maji ambayo kimsingi hata usalama wake ni mdogo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, miundombinu hii ya maji tuilinde, asitokee mtu tena akaanza kuvunja koki hapa tukamtazama, tumshughulikie, kwa sababu hizi ni fedha zililetwa hapa. Sasa akivunja koki hapa, maana yake tutabidi tulete tena fedha ambazo zingeweza kufanya shughuli nyingine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana na nikupongeze kwa usimamizi wako kwenye miradi ambayo inaletwa fedha kwenye wilaya yetu. Kweli umekuwa ukisimamia tukisaidizana na wenzetu wa GEUWASA. Na mimi niseme tu Mheshimiwa Rais hakukosea kumteua Waziri Aweso kukaa kwenye maji. Anafanya kazi kubwa. Na mimi niseme Aweso, Mheshimiwa Aweso waziri mara kwa mara anakuja Geita. Chankolongo anaijua, Katoro anaijua. Ndio maana nimesema Mheshimiwa Rais hakukosea kumpa nafasi na hakukosea kuwaleta hao wenzetu wa GEUWASA. GEUWASA mnafanya kazi kubwa. GEUWASA mngefanya kazi Geita mjini, lakini mkapewa na huu mradi wa Katoro. Kwa hiyo imani hii ambayo Mheshimiwa Waziri aionyesha kwenu, ninaamini ataendelea kuamini tena. Kwa hiyo tuendelee kuongeza juhudi, kwa sababu umeaminiwa, mmeletwa Katoro na maji yamekuja. Na mimi niwaombe sana wananchi wa Katoro tuyatumie maji, maji salama, maji kwa kweli. Mheshimiwa Rais kafanya jambo kubwa sana hasa kwa wamama. Na sisi wanaume sasa akina baba tusogeze maji ndani ili shughuli ziende, ili mama achukue afungue maji pale kwa haraka ili shughuli zingine ziendelee. Si ndio ndugu zangu? CCM oye!
Maji mmeyaona? Mmeupokea mradi? Mko tayari maji kuyasogeza kwenye majumba yenu sasa? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru, lakini niwapongeze sana Mamlaka ya Maji kwa maana ya GEUWASA chini ya Engineer Frenki pamoja na wasaidizi wake. Kiukweli mnafanya kazi nzuri sana. Mmefanya kazi kubwa kwenye mji wetu wa Geita, lakini mmefanya kazi kubwa sana kwenye mji wa Katoro. Na hii ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais alipopita hapa kwenye mji wetu, akasimama kuwasalimia watu wa Katoro, na watu wa Katoro wakapaza sauti kupitia mwakilishi wao wakasema wanayo shida ya maji, na ilikuwa ni ahadi ya muda mrefu. Mheshimiwa Rais akasikia, akaelekeza wasaidizi wake, fedha zimeletwa, mmezisimamia vizuri, na leo tuko hapa kuthibitisha na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba maji yapo tayari kwenye maeneo yetu. Tunaendelea kuomba tena muendelee kutanua kwenye ile asilimia ambayo imebaki, ili wananchi wote wa kwenye eneo letu hili la Katoro pamoja na Buseresere na Ludete waweze kupata huduma hii ya maji kama sehemu ya huduma ya msingi kabisa kwa mwanadamu.